Habari zenu, karibuni tena sana. Pin naweka hapo, ukisubscribe, ukifinya hiyo link unaenda kwa ile new YouTube channel. Nashukuru sana, nimepata 100 and something subscribers. That's a good move, eh? That's a very nice move and God bless you abundantly. May God continue blessing you, being with you. Well, go there and watch. Don't mind nimeweka video ngapi. Go there and watch. Eh. Okay. Mimi leo niko meusi na nimekuja na sira.
Huyu mwanamke sahihi
Na I can assure you that
ya karibu three quarter
these people,
alinyang'anywa na OCS.
What is wrong here?
Na aliponyang'anywa hiyo mali
These people, these guys, let me speak the reality. Okay. Nadhani mnaniona vizuri. Yeah. Kwani umeacha?
Nangoja sasa yako.
Hmm? Nangoja?
Kuonyesha.
Nikuonyeshe.
Hata hiyo onyesha hapo bado, hiyo map bado.
Map. Okay.
Sasa ni yes or no? No.
No, ni nini? Ni yes, no.
Okay. Okay. Eh. Sasa
La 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 je.
Remember,
Sasa hii ni nini?
Remember killing Dave is not going to be very easy as you people think.
Download iliishi. Serato Pro.
Wenye OCD, OC, Dave, unajua Dave sahi angeuliwa kama ingekuwa wange arrest Senior Dave kitambo. Dave, wewe ungekufa kitambo sana. This person. Eh. Yes. Nzuri sana. Yeah. No. Huko labda ni kuangalilie. Yeah, kama unataka huko. Okay, sawa sawa. What about Sabasaba? Okay, no problem. In 30 minutes hivi. Yeah. Oh, killing Senior Dave is not going to be very easy because Senior Dave alichukuliwa public kwa public police station abroad daylight na akabebwa akapelekwa River Yala akawekwa huko na power zile Dave wako nazo, we cannot allow you to kill him as you think. You'll make him suffer but you won't kill him. Najua mmemtafuta kwa muda mrefu sana, but you are now going to leave him again. Na saa hii hakuna mambo ya court wala wapi. Saa hii ukipatikana risasi, risasi, risasi ya matako. I'm telling you, saa hii OCS ukipatikana tukishapata senior, we kesi yako inamalizwa huko kwa huko huko off camera, upige na ukufe huko, because you have take advantage ya kwamba wewe ni OCS, so you can do whatever you want. Huoni kama unadhulumu wananchi? OCS gani dunia gani unatoa mtu kwa cell ati unampeleka court, kumbe umempeleka Yala. Hey, Yala mnampeleka Yala kufanya nini? Hmm? River Yala kumuua. Mahali ulimpeleka bada, alafu baada ameuliwa na hata jazikwa, amepelekwa kwa maji akaenda na yeye. Surely. And the wife was involving The wife was involved in this case kwa sababu nikisikia venye huyo Nyanja anaongea ni kama bibi ya Obanda alikuwa involved kwa hii kifo ya Obanda. Alipromisiwa pesa mingi sana. For them to do away with Obanda ni kama alipromisiwa pesa mingi ambayo hajalipwa hadi leo. And that is it. Na iko hivyo. Mabibi ambayo tunaoa. Mabibi. Yani you can betray your husband because of money. And you still feel comfortable after betray your husband because of money. Now let me tell you, OCS, wewe kazi yako imeisha. Wacha leo patikane. Wewe kazi yako lazima iishe. Obanda nini? Oh, Kibet asitolewe kwa jela, kwa cell. Sasa kesi ni mbili. Sio hata mbili, kesi ni mingi sasa. We must now file so many cases against you. Number one, you have disrespect the law. Number two, unachukua sheria mkononi. Number three, wewe ni gaidi ambayo amejificha kwa serikali. Number four, who gave you permission to remove a citizen like you, a civilian? Unamtoa kwa cell instead of mpeleke kotini, wewe unampeleka River Yala. You have so many questions to answer. Hata umejiongeza case. Manake nikiangalia vizuri, huwezi shika Dave kwa sababu alipewa bunduki. No, that's not the point. Wewe ulishika Dave kwa sababu Dave ananika kazi yenu. Dave alikuaibisha. Dave ni mtu wa Mungu. You cannot kill him. You cannot.